Tena tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025 hapa katika makao makuu ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, gatuzi la Kilifi, mkabala ya kituo cha polisi cha Mariakani, barabara kuu ya Mombasa kwenda Nairobi. Tunawakaribisha katika ibada ya watoto itakayoongozwa na mhubiri Franco Mwamuye. Jina langu Compassionate Marut, karibuni.
Praise the Lord, beloved. Be it another Sunday of 27th of April 2025 that God of the founders enabled us to see it. Here at the headquarters of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church in Kilifi County, opposite Mariakani Police Station, along Mombasa to Nairobi Super Highway. We welcome you to our Sunday school service that will be led by Pastor Franco Mwamuye. My name is Freedom Alas. Welcome.
Aliyezaliwa kwa aibu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Amen. Fanya hivyo kwa furaha tukiwa mkono mzuri. O Yesu zamani Bethlehemu, aliyezaliwa kwa aibu, ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Akaja kwa mimi. O Yesu zamani Bethlehemu, aliyezaliwa kwa aibu, ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Akaja kwa mimi. O Yesu zamani Bethlehemu, aliyezaliwa kwa aibu, ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Akaja kwa mimi, haleluya. Akaja kwa mimi, akaja kwa mimi.
Letu juu tuweze kushukuru. Asante. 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 Wewe Bwana uliye
Leo
maana ni neema yako na tena ni pendeleo.
mengi, lakini kwa ajili ya
Wewe umetuandalia, wewe
Asante.
Asante Bwana Yesu. Asante kwa asante kwa neema.
Jina lako
Asante. Asante Mungu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante. Amen. Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Ni tamu jina hilo nilitajapo, hakuna jina lingine chini ya mbingu, hakuna jina lingine juu ya nchi. Yesu ni jina juu ya majina yote, ni tamu jina hilo nilitajapo.
Amen.
Amen.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ametupenda ndiposa amekwisha kutuleta
God has loved us, that He has brought us
chini ya hema lake ili tukaweze kusikia neno ambalo limeandaliwa tayari
in His tent for us to hear the word that has already been prepared inside the preacher.
ndani ya mhubiri. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe na shaka, tulia, maana Mungu anakushughulikia.
Don't be doubt. Settle, because God will attend to you.
Amen.
Amen.
Saa hii Mungu atakushughulikia.
This time, God will attend to you.
Ni wewe utulie, upokee yale Mungu amwanzilisha tutanena leo.
It is for you to settle. Receive the word that God will talk today.
Amen.
Amen.
Singependa kupoteza wakati, ingawa sisi tukanamisha vichwa vyetu waweze kuomba.
I don't like to waste time. Let's down our heads and pray.
Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary, na kushukuru ndani ya mtumishi wako Bwana Ismail Mozambique Rimba, na alisema ni asante Bwana kwa sababu ni wewe Bwana umekwisha kutuleta tena Bwana, umetusanya sehemu mbalimbali ukatuleta pamoja Bwana ili tusikie neno lako Bwana, maana hakika umetuona Bwana hatuna kule kusikia, ndiposa umetuleta tena ili tukasikize neno lako Bwana. Tazama kila mmoja uliyemleta, kila mmoja uliyemleta Bwana, tuliza Bwana roho zake, tuliza Bwana moyo wake, fungua tayari yale masikio yake, moyo wake ukatayarike, tayari kusikia neno lako, tayari kupokea yale Bwana utaenda kunena asubuhi ya leo Bwana, tayari kutupa kile chakula chetu cha kiroho Bwana. Asante kwa sababu ninaamini Bwana hata mhubiri wako Bwana wewe umemwandaa tayari, wewe umempa kunena, wewe umekwisha kumwandaa kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Kamupe kunena, kamupe kunena kwa ufasaha, mupe kunena kwa ujasiri, ili nasi tukatulie, nasi tukapokee, nasi tukafikirie ule wema uliotuitia Bwana. Asante kwa sababu Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi Bwana. Nikifungua ibada hii mikononi mwako Bwana, neno kaanze pamoja nasi tutakapofika tamati, sifa na utukufu tutakurudishia wewe. Nasema ni asante maana umesikia na umetenda. Ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutulie, neno la kuja kwa heshima.
Let's be settled because the word is coming.
Pastor, usikose kusimama. Makofi, maana neno la kuja.
Kuna watu hii dunia ambao wameokoka na ambao hawajaokoka. Ni watu gani ambao wataingia mbinguni? Ni watu gani? Haya, wacha tusikie huyu anasemaje.
Waliookoka.
Waliookoka ndio ambao wataingia mbinguni. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana na vizuri zaidi. Waliookoka ndio ambao wataingia mbinguni. Hivyo ina maana ya kwamba katika kule kuokoka ni watu ambao wana matendo mazuri ama mabaya. Ni watu gani waliookoka wana matendo mazuri ama ni mabaya?
Mazuri.
Vizuri sana, vizuri zaidi. Lakini pia naomba kuuliza hivi, wale watu ambao baada ya kufa, tunaambiwa katika Biblia ya kwamba baada ya kufa ndio huko tutaenda mbinguni. Baada ya kufa, si kwamba tukiwa hivi tutaingia mbinguni hivi, lakini tutaingia mbinguni baada ya kufa.
Ndio tutageuzwa na kuingia mbinguni. Lakini ni watu ambao watakuwa wana matendo mazuri. Hivyo ina maana ya kwamba ili wakati wowote ubadilike na uwe mtu mzuri, ni lazima uwe mtendaji wa matendo mazuri. Kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza fungu la 22 hadi 24.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Amen. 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 Biblia inasema wewe ambaye unakuja kanisani, mbali na kwamba unasikiliza neno la Mungu, lakini kule kusikiliza peke yake hakukuwezi kukubadilisha wewe. Kitu ambacho kitakufanya ubadilike hata uitwe umeokoka, lazima usikilize, lakini kile ambacho unakisikia ukakifanye. Si kusikiliza peke yake. Umekuja kanisani kweli, unafundishwa heshimu baba na mama. Umesikia jambo hilo siku nyingi sana, lakini kwa nini tunashangaa wengi ni wajeuri huko nyumbani? Tunashangaa. Mimi napata ripoti nyingi sana kutoka kwa wazazi wenu. Wengine wenu hapa bado ni wajeuri huko nyumbani, bado ni wakaidi huko nyumbani. Mkituma ni watu wa kunung'unika huko manyumbani kwenu. Kwa nini? Ndio jibu linatoka katika kitabu cha Yakobo. Kuna watu katikati yetu hapa ni watu wa kusikia tu, lakini baada ya kusikia wakifika nyumbani yale ambayo wameyasikia hawayafanyi. Lakini usiwe mtu wa kusikia peke yake, lakini pia uchanganye baada ya kusikia lile ambalo umelisikia ukalifanya huko nyumbani, ndio utaitwa umeokoka. Lakini wengi wetu hawabadiliki. Watu ni wajeuri hivyo hivyo, watu ni wakaidi hivyo hivyo. Tunashangaa. Unasikia ya kwamba usizini, lakini sikusikia tu peke yake. Baada ya kutoka hapa, hilo neno uende ukalitie katika matendo huko nyumbani. Si kusikia peke yake. Wangapi katika kutoka wazaliwe mpaka wamefikia umri ule ambao wamefika, wamewahi kujiangalia katika kioo? Je, naomba nikuulize hivi, ni wangapi wakija akiangalia kioo alafu akitoka wanakumbuka jinsi walivyo? Wanajijua? Ukisha kujiangalia ukimaliza, hujui kama uko na sura gani mpaka ujiangalie tena. Sasa tunaambiwa ya kwamba mtu ambaye kazi yake ni kusikia, lakini pia baada ya kusikia haendi kuyafanya yale ambayo ameambiwa, ameyasikia, huwa anajisahau. Kwa hivyo ndio Biblia inasema basi huo unajidanganya. Ikiwa kazi yako wewe ni kusikia hapa alafu utoke uyaache hapa, wajidanganya. Si kwamba wadanganywa na mtu, wajidanganya wewe mwenyewe. Unajidanganya kwa nini? Kwa sababu hautapata chochote kutoka kwa Mungu. Mtu ambaye kazi yake ni kusikia alafu akitoka hapa haendi kufanya yale ambayo ameambiwa afanye, huwa anafanyaje? Huwa anafanyaje? Anajifanyaje yeye mwenyewe?
Haya, tuambie, huwa anajifanyaje? Huwa anajifanyaje? Anajitesa? Eh? Anajigonga? Anajichapa? Jibu la sawa ni gani? Jibu la sawa, jibu la sawa tuambie. Anajidanganya yeye mwenyewe. Chemsha, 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 chemsha. Anajidanganya nafsi yake, kwa sababu asidhani ya kwamba atapata chochote kutoka kwa Mungu. Hii ndio sababu ya kwamba watu hawabadiliki. Tumefundisha mara ngapi watoto waheshimu wazazi wao? Kwa nini ni wajeuri? Kwa nini ni wajeuri? Ni wajeuri kwa sababu ni watu wa kusikia tu, lakini baada ya kusikia wakifika nyumbani wamesahau tayari. Lakini ili usiwe msikiaji msahaulifu, lile ambalo umelisikia hapa, ukifika nyumbani nenda ukalifanyie hilo. Baada ya kusikia, ukifika nyumbani ukafanyeje? Ukalale ama ukafanyeje?
Fanye hilo.
Ukafanye hilo ambalo umelisikia. Vizuri sana, vizuri sana. Chemsha, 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 chemsha. Baada ya kusikia ya kwamba heshimu wazazi wako, ukifika nyumbani nenda ukaheshimu wazazi wako, ndio Mungu atafanya kazi pamoja na wewe, hautajisahau. Lakini wengi mnajisahau kwa sababu kazi yenu ni kusikia, lakini mkifika nyumbani hamfanyi yale ambayo mmesikia kufanya. Haya, kuna wakati mmoja nilikuja nikafundisha mfumo wa jinsi watu wanaweza kubarikiwa. Mfumo wa jinsi watu wanaweza kubarikiwa na Mungu. Ukitaka kubarikiwa na Mungu, tulisema ya kwamba ni lazima ufanyeje? Ukitaka kubarikiwa na Mungu, lazima ufanyeje? Uombe Mungu, piga magoti na kupiga kelele. Ni ufanyeje?
Tende mema.
Tende mema,
Bariki wenzako.
ubariki wenzako vizuri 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 sana. Chemsha chemsha tupe. Haya, kama mimi nilisema ya kwamba mfumo wa baraka ni utoe. Haya, wangapi wamewahi kuambia wazazi wao wanaomba sadaka? Wangapi? Ikiwa wewe hujamwambia mzazi wako naomba sadaka, usinyoshe mkono, pepo atoke. Nataka pepo sitoke. Nataka pepo sitoke. Haya, kama wewe kazi yako wewe ni kuomba viazi vya kwenda shule, lakini humwambii mzazi wako naomba sadaka, usinyoshe mkono, pepo atoke leo. Haya, asante sana. Mikono chini. Haya, pepo atoke, pepo atoke. Wangapi wanataka shetani aende? Wangapi wanataka shetani atoke? Haya, mikono chini. Ikiwa wewe kila wakati kazi yako ni kuomba pesa za break, lakini huombi sadaka, huombi sadaka, maana najua nyinyi hamna kazi, lakini mna uwezo wa kubariki wazazi wenu kwa kuwaomba sadaka. Wangapi wanaomba sadaka kwa wazazi wao? Haya, mikono chini. Wale ambao hawaombi wanyoshe mikono. Ikiwa wewe huombi sadaka, kazi yako ni kuomba pesa ya breki, nyosha mkono, pepo atoke kutoka siku ya leo. Pepo atoke, pepo atoke. Ah, shetani ametoka katika jina la Yesu. Kwa hivyo ikifika asubuhi, hakikisha kama ni siku ya Jumapili, amka mwambie mzazi wako naomba sadaka. Atakupatia shilingi 5, atakupatia shilingi 10, atakupatia shilingi 1, atakupatia chochote atakachokupatia, ili mradi ni pesa, chukua uje ufanyeje? Utoe sadaka. Usiwe mtu wa kusikia, lakini baada ya kusikia usiende ukalifanye lile ambalo umesikia. Mungu hatafanya kazi. Unaona, mimi Mara nyingi sana hapa. Mfumo wa baraka, ikiwa unataka ubariki wazazi wako, jitahidini jameni, jitahidini jameni, muwabariki wazazi wenu kwa kuwaomba, naomba nipe sadaka. Ukija ukipeana pale, Mungu atakubariki wewe pamoja na mzazi wako. Iwapo hana kazi, atapata kazi. Sije ukapewa shilingi 10, sije ukapewa shilingi 50 ukasema hizi ni nyingi hizi. Kuna mmoja alipunguza sadaka akapigwa na Mungu akafa. Usiwe mtu wa kusikia na wala usifanye yale ambayo umeambiwa kufanya. Wewe unajidanganya. Msiwe waongo. Yesu atawaokoa. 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 Makofi kwa Bwana Yesu. Huo ni mfumo wa baraka. Lakini pia ukipewa kitu na mzazi, huwa inastahili wewe mtoto ufanyeje? Unastahili ufanyeje? Ukisha kupewa kitu na mzazi wako, umeomba sadaka amekupa kitu cha breki, umechukua. Vizuri sana. Vizuri sana. Unasema asante. Asante. Na Mungu akubariki. Unasema asante, Mungu akufanyeje? Unasema asante, Mungu akufanyeje? Si upewe useme sasa nini kidogo hii, mimi nilikuwa nataka shilingi 20, wamenipa shilingi 10. Sasa sitatosha nini, sitatosha nini? Hiyo si sawa. Kile utakachopewa unasema asante, Mungu afanyeje? Mungu akubariki sana. Ndio Mungu atambariki mzazi wako, lakini pia atakubariki wewe. Ukifika shuleni unakuwa wa kwanza katika jina la Yesu. Hivyo Yakobo ametuambia sikuja kanisani tuna kusikia Pastor Franco anazungumza nini, lakini pia baada ya kusikia ukifika nyumbani ukafanya yale ambayo umesikia Pastor Franco akizungumza. Ndio Mungu atawabadilisha, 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 atawabadilisha. Mtageuzwa, mtageuzwa na mtakuwa wema katika jina la Yesu. Mkiwa mnataka Mungu awageuze nyote muwe watoto wazuri, ile ambayo mmeisikia mkifika nyumbani mkafanye hayo. Mimi nafundisha watu wapendane lakini wasipigane. Nafundisha watu wapendane lakini wasipigane. Lakini kuna watu hapa ni mabondia hapa wanapigana hapa kanisani. Waongo washindwe katika jina la Yesu, wana shetani. Mimi nafundisha watu wapendane wala wapendane wala wapendane wala wapendane na wala wasipigane. Kwa hivyo ukiona mtu anakuchokoza, anakuambia ukinichezea mimi nitakugonga sasa hivi, nitakugonga. Jua ana shetani. Ana nini? Ana shetani huyu. Mkimbie sija akakuambukiza kishetani chake. Maana huyu ni mtu wa kusikia lakini si mtendaji. Ni mtu wa kusikia lakini ni mtu wa kusikia lakini Si mtendaji. Mungu anataka sisi tuwe watu si wa kusikia tu, lakini tuwe watendaji kwa lile ambalo tunalisikia. Makofi kwa Bwana Yesu. Yakobo anatuambia tuwe watendaji wa neno la wala si wasikiaji tu, kwa sababu mtu ambaye anasikia lakini si mtendaji huwa anajidanganya. Maana mara hivi amejisahau, anaambiwa heshimu baba na mama, akiondoka hapa amejisahau tayari. Akiambiwa nenda kachukua sukari, kwani hapo na Maria yuko gani? Huyu mtu amejisahau. Nenda dukani, nimeenda mara nyingi mimi nimeenda. Wa huyu mtu amefanyaje? Wa mtu amefanyaje? Amejisahau ya kwamba yeye ameokoka, anatakana atende matendo mazuri. Haya, naomba kuuliza hivi, ili wewe Mkristo usijisahau kwamba umeokoka. Baada ya kuja kanisani umesikiza, ukifika nyumbani unafanyaje?
Natenda yale umeyasikia.
Unatenda yale ambayo umeyasikia, unatenda yale, unatenda yale ambayo unatenda yale, unatenda yale. Kwa hivyo tusiwe watu ambao ni wa kusikia tu, lakini baada ya kusikia tukifika nyumbani tufanye yale ambayo tumeyasikia kutoka hapa kanisani. Watu hawaibi, watu hawaibi. Haya, wewe ukitoka hapa unaenda kuiba. Huyu mtu huwa amefanyaje? Nani ambaye anaweza kuniambia? Yaani sisi tunafundisha hapa watu wasiibe. Ukitoka hapa mtu anaenda kuiba. Huyu mtu huwa amefanyaje? Biblia inasemaje? Huwa amefanyaje huyu mtu? Huwa amefanyaje? Wadada, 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 nani? Huwa huyu mtu amefanyaje? Vizuri sana, huwa amejisahau. Huwa amefanyaje? Huwa amejisahau. Basi kutoka siku ya leo, ili tusiwe watu wa kujisahau, tuenende tukafanye yale ambayo tumeyasikia hapa kanisani. Naomba tusimame, naomba tusimame. Haya, naomba kuuliza swali, Naomba kuuliza swali kabla hatujaenda kuomba. Ukitoka hapa, kwa mfano ukitoka hapa alafu ukaulize nyumbani, umefundishwa nini, wewe utajibuje? Ukiulizwa swali huko kanisani Sunday school umefundishwa nini, utaenda kusemaje? Tamjibu je Bwana? Tamjibu je Bwana? Tamjibu je Bwana ukifika nyumbani? Haya, nani atanijibu? Haya, tuambie ukifika nyumbani utaenda kujibuje?
Iweni watendaji wa neno.
Iweni watendaji wa neno. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana, zaidi na zaidi. Chemsha, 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 tupe mara mbili. Wa, wa. Ukifika nyumbani utasema tumefundishwa ya kwamba tusiwe wasikiaji tu, lakini pia tuwe watendaji wa neno. Hiyo ndio inamaanisha kwamba umeokoka. Mtu ambaye ameokoka huwa anasikia moja, lakini la pili anaenda kufanya lile ambalo amelisikia. Alafu jibu, wewe unaitwa umeokoka. Kwa hivyo kuokoka inamaanisha kusikia, alafu katende lile ambalo umelisikia, equals to wokovu. Hiyo ndio ina maana umeokoka. Unajumuisha maneno gani? Maneno mawili. La kwanza ni kusikia, na la pili unaenda kutenda lile ambalo umelisikia. Equals to umeokoka. Wangapi wanataka kuokoka?
Mikono juu. Asante sana. Mikono chini. Mnajuisha maneno mawili. La kwanza tayari mmelitenda. La kwanza mmesikia. La pili ni lile ambalo mtaenda kulifanya huko nyumbani. Kwa hivyo sitaki kusikia huko nyumbani mko wajeuri. Nikisikia mko wajeuri ina maana ya kwamba wewe hujaokoka. Maana umesikia lakini si mtendaji. Haya. Ikiwa wewe unataka katika siku ya leo uende ukaokoke, na maana ya kwamba ni uwe mtendaji wa neno. Kama wewe unataka Mungu akupe nguvu, basi nyosha mkono wako wa kulia juu. Yule ambaye anataka Mungu ampe nguvu ili awe mtendaji wa neno na wala si msikiaji tu. Sharti la kwanza, unanyosha mkono wako wa kulia juu. Haya, la pili, unafunga macho. La tatu, sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili umenipenda, na ndio sababu ulikubali mwito mkubwa wa kujitoa pale msalabani kwa ajili yangu. Ninakusihi basi unisaidie, maana tayari nimesikia neno lako, lakini pia nakuomba uniajalie nguvu za kwenda kutenda yale ambayo nimesikia. Ndiyo sababu niwe mtu ambaye nimeokoka. Ewe Bwana nisaidie. Mimi mwenyewe siwezi, lakini panapo uwezo wako najua inawezekana. Asante mwana wa Mungu kwa kunipa uwezo wa kuwa niwe mtendaji wa neno na wala si msikiaji tu. Asante kutenda, asante kutimiliza. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wangu. Sema Baba yetu uliye mbinguni. Amen. Basi naomba kuanzia wakati huu nimwalike ndugu mmoja aje atufungie ibada kwa maombi. Afunge macho sote.
Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutupatia siku hii ya leo. Hakika Mungu wa mwanzilishi una lengo na sisi kutufikisha mahali hapa. Asante kwa neno lako Mwokozi Yesu. Nikiamini Baba neno hili Baba tutaenda kulitia kwa matendo. Asante Baba, nikiamini Baba hata njiani Baba utatoka pale Baba utakuwa nasi, na katika jina lako Mwokozi nimeomba kuamini.
Amen. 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 Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.